Hawataki kutoka nje na wanachadema wamejaa tele mpaka viongozi wakuu wa chama bado hawana nafasi ya kukaa.
Kwamba muda si mrefu waheshimiwa majaji wataingia. Kwa hiyo ninaomba muweze kutoa Biblia zenu au zile ambazo download tafadhali.
Kwa hiyo kwa kweli haya ni makusudi, na tunaomba mahakama, uongozi wa mahakama ufuatilie, hasa msajili wa mahakama afuatilie jambo hili ili wahusika ndio waweze kuingia ndani ya chumba hiki.
Asante sana. Huyo ni mwenyekiti wa baraza la wazee Chadema, Mheshimiwa Susan Lyimo, na hayo ndiyo maoni yake kwa hichi ambacho tunakiona hapa mahakamani saa hizi, na hayo ndio yanayoendelea hapa mahakamani asubuhi hii mpaka dakika hii. Naombeni niwaoneshe mahakama imejaa watu wasio Chadema. Mahakama imejaa watu kwa lugha tunayozungumza na hawa watu sio Chadema. Kule juu mabenchi matatu yote yamejazwa na polisi, na huko nje pia kuna foleni kubwa sana ya wanachama ambao wamezuiliwa kuingia kwenye chumba cha mahakama mpaka hivi sasa. Na humu ndani hali ndo hii ilivyo kama mnavyoona. Ndugu wa Tanzania, tukatae uhuni, ila tukatae udhalimu, ila tukatae kunyanyaswa, tukatae uovu ambao uko live. Ndugu wa Tanzania, tukatae huu uchaguzi, lakini tukatae kila kitu ambayo CCM na jeshi la polisi wanatufanyia kwa udhalimu tu. Karibuni sana mahakamani. Tuko hapa Mahakama Kuu. Mpaka dakika hii kuna uwakilishi wa balozi mmoja tu, lakini kuna watu wengi ambao sio wanachama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo sisi mpaka dakika hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali. Na ninaona hivi sasa wanamleta mwenyekiti Tundu Antipas Lissu. Samahani, naomba dakika hii ndio habari ya hapa mahakamani. Naona askari magereza wanapanda na kushuka, hatujaambiwa kama wanamleta mheshimiwa mwenyekiti hivi sasa, lakini tupo na makamu mwenyekiti alikuwa anazungumza hapo nje na Afande George kuhusiana na hili jambo la mahakama kujaa polisi, lakini kujaa watu wasiofahamika, huku viongozi wa Chama cha Demokrasia wakikosa siti kwenye mahakama kwenye kesi ya mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu. Sisi